Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadil Mustafa sallallahu alayhi wasallama. Kwani ndugu zangu, leo tuko hapa tena katika studio yetu bora kabisa, na lengo ni kujuzana na kupeana ilmu na kufahamishana katika yale yaliyokuwa bora. Na alhamdulillah, kila clip tunazozifanya basi mambo yanafika katika hali iliyokuwa bora, taarifa zinafika na ilmu watu wanaipata na wananufaika nayo kwa namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa akijalia majambo yanaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Alhamdulillah, kwa hilo tunamshukuru Allah, tunaamini kabisa. Na leo taarifa na ilmu na utaratibu uliokuwa bora kabisa watu kunufaika nao wataupata muda mfupi kutoka sasa, kwa kuwa hiyo ni kazi yetu kuwafungua watu ambao waliofungwa fungwa na watu ambao wasiokuwa na ilmu na kupotosha potosha kwa hapa na pale. Basi kazi yetu ni kuwafungua na kuwatoa usingizini katika usingizi mzito, ili watu wabaini yaliyokuwa mazuri na wabaini palipokuwa na madudu hapa na pale, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Leo nitakwenda kutoa ilmu kidogo kabisa, na hii tutakwenda kuangalia namna ambavyo tumeona huyu mwendokasi namna alivyokuwa akiwa na ufahamu mdogo kabisa wa kupotosha. Hata fasiri ya baadhi tu ya maneno imekuwa ni changamoto kidogo. Sasa leo tuko hapa kurekebisha na kuona namna gani ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyotupeleka katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini hapa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema fasalu ahlal ilmi in kuntum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema tuwaulize wenye ilmu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu hata kama ukiwa na ilmu kwa namna gani utakavyokuwa navyo, wewe huwezi kuvijua, ni lazima uwaulize wale wenye jambo lao. Hapo ndipo unaweza ukapata ufasaha na kujua kile ambacho kilichokusudiwa kwa wale wenye kuhusika na jambo hilo, kutokana ndivyo Mwenyezi Mungu ameshaweka utaratibu katika hali namna hii. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema fasalu ahla dhikri, kwamba waulizwe wenye jambo lao. Ndio Mwenyezi Mungu alisema katika hali ya namna hii, na wala si wenye ilmu kabisa. Hapo wenye ilmu waliwekwa mbali kabisa, kwa kuwa hata ukiwa na ilmu mambo hayawezi kuwa kama sio mwenye jambo lako katika mazingira kama haya. Na hapa sasa ndiyo mtaona namna huyu mwendokasi alivyokurupuka, kwa sababu yeye amezoea kukurupuka na hapa amekurupuka. Ndiyo maana tukasema ni vizuri kuuliza wenye jambo lao ili kupata majibu yaliyokuwa bora kwa wahusika wa jambo hilo. Mimi nimemsikia huyu mwendokasi anasema watu wa Maulidi wanamuomba mtu, tena mtu mwenyewe aliyekufa, Imamu Ali. Ndio iko hivi kweli?
Hii itikadi ya kuomba maiti wako nayo watu hawa, wala hawasingiziwi. Kwa mfano ukisoma katika kitabu kimoja kidogo kinaitwa Ganjul Arshi, ni katika hivi vitabu vya kisufisufi hivi, vitabu vya watu wa Maulidi. Ukisoma katika kitabu hichi kuna kipengele kimeandikwa nadi aliyan, muite. Angalia hii nadi ndo ile anidau tulioitaja aliyoifanya Barzanji. Nadi aliyan, muite Ali. Hebu twende tuone kwenye kipengele hichi anasema nadi aliyan, muite Sayyidina Ali. Wewe ukifikwa na shida zako na matatizo yako, we sema tu ya Aliyu, ya Aliyu, sema hivyo. Na katika vitabu vingine utakuta anasema useme ya Abdul Qadir Jailani, ewe Abdul Qadir Jailani, ya fulan, unasema ya Badawi, ewe Badawi, unasema hivyo. Madad, madad. Sasa sikiliza hapa anasemaje? Anasema nadi aliyan, Muite Sayyidina Ali madhhara alajaibi, yeye huyo ndiyo pahala panapodhihiri maajabu. Yani ukitaka kuona maajabu kwenye matatizo yako, wewe ukifikwa na shida sema tu ya Aliyu, ya Aliyu, kadha kadha kadha. Shafahamu vizuri eh? Sasa madhhara alajaib anasema ukimuita kikweli kweli, tajiduhu aunan laka, utamkuta yeye ni msaada mkubwa kwako wewe, finawaibi, katika matatizo yako na katika shida zako.
Naam, ndugu zangu, mmemsikia namna alivyosoma na namna alivyofasiri na akituhumu kwa tuhuma alizozitanguliza kuzisema kama namna tulivyomsikia katika klipu hii ambavyo namna alivyosema. Leo mnaweza mkaona namna ambavyo ufahamu wa huyu mwendokasi ulivyo ni finyu sana. Hivi kweli ndugu zangu amesahau kabisa au hajui kama Ali ni jina miongoni mwa majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka anasema huyu Ali ni Ali, Imamu Ali? Kweli? Hapana. Hii inadhihirisha na kuthibitisha wazi wazi yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amesema wazi kuwa ataondosha ufahamu kwa watu wenye kibri na haswa wanaojifanya wanajua huku walikuwa hawajui chochote katika mazingira kama haya. Ndio maana utamwona huyu mwendokasi anavyokurupuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaondosha ufahamu kwa huyu mwendokasi. Ndio maana unaona hata neno Aliyu ameshindwa kujua kama hili ni miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hatari sana. Na kabla sijafasiri kwa ufasaha hayo hizo porojo zake alizozisema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hajj aya ya 62 maneno ya mwishoni kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anna Allaha huwal aliyul kabir. Mwenyezi Mungu sasa kwa tafsiri ya huyu mwendokasi mzee wa porojo atafasiri kuwa kwamba Qur'an na ushirikina, kwa sababu imtaja Ali moja kwa moja, tena ni mkubwa. Kwa fasiri zake huyu bwana atasema ni Ali mkubwa. Sasa sijui ni Ali gani, Ali Makame, sijui ni Ali gani, yeye anamjua, labda atatueleza vizuri katika hii aya Mwenyezi Mungu amekusudia Ali gani, huyu anayemsema yeye au ni Ali yupi? Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameshathibitisha kuwa ataondosha fahamu, huenda fahamu hana. Kama unavyosema wewe, akili yako haiko sawa na hii, wala si tushangai.
Akili yangu mimi haiko sawa.
Na ndio maana ufahamu mbovu kabisa kabisa uliowahi kuonekana ni huu katika mazingira kama haya. Na mwendo kasi, hebu soma hii ili sasa mimi nikufasirie kama namna ambavyo ilivyokusudiwa na upate elimu na hilo genge kwa ujumla, na lenyewe basi lielimike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa.
Nadi Aliyan, muite Sayyidina Ali. Wewe ukifikwa na shida zako na matatizo yako, wewe sema tu ya Aliyu, ya Aliyu, sema hivyo. Na katika vitabu vingine utakuta anasema useme ya Abdul Qadir Jailani, ewe Abdul Qadir Jailani, ya fulan, unasema ya Badawi, ewe Badawi, unasema hivyo. Madad, madad. Sasa sikiliza hapa anasemaje? Anasema nadi Aliyan, muite Sayyidina Ali madhhara alajaibi, yeye huyo ndiyo pahala panapodhihiri maajabu. Yani ukitaka kuona maajabu kwenye matatizo yako, wewe ukifikwa na shida sema tu ya Aliyu, ya Aliyu, kadha kadha kadha. Shafahamu vizuri eh? Sasa madhhara alajaib anasema ukimuita kikweli kweli, tajiduhu aunan laka, utamkuta yeye ni msaada mkubwa kwako wewe, finawaibi, katika matatizo yako na katika shida zako.
Hebu rudia tena.
Nadi Aliyan, muite Sayyidina Ali. Wewe ukifikwa na shida zako na matatizo yako, wewe sema tu ya Aliyu, ya Aliyu, sema hivyo. Na katika vitabu vingine utakuta anasema useme ya Abdul Qadir Jailani, ewe Abdul Qadir Jailani, ya fulan, unasema ya Badawi, ewe Badawi, unasema hivyo. Madad, madad. Sasa sikiliza hapa anasemaje? Anasema nadi Aliyan, muite Sayyidina Ali madhhara alajaibi, yeye huyo ndiyo pahala panapodhihiri maajabu. Yani ukitaka kuona maajabu kwenye matatizo yako, wewe ukifikwa na shida sema tu ya Aliyu, ya Aliyu, kadha kadha kadha. Shafahamu vizuri eh?
Sasa madhhar al-ajaib anasema ukimuita kikweli kweli, tajiduhu aunan laka, utamkuta yeye ni msaada mkubwa kwako wewe, finawaibi, katika matatizo yako na katika shida zako.
Pana, hii ni kosa kabisa. Hii sio mwite Ali, hii inanadiwa kwamba aitwe Allah. Inaposemwa nadi aliyan, hii inamaanishwa aitwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mazingira kama haya, hilo ndiyo lililokusudiwa, sio Ali kama Imamu Ali unavyosema. Hapana, ukimwita Mwenyezi Mungu ni sehemu ya maajabu, na sio kama unavyosema ukimwita Ali ni sehemu ya maajabu. Haiko hivyo. Tajiduhu aunan laka, utamkuta huyo Mwenyezi Mungu ni msaada wako, sio Ali wewe kama unavyosema. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe ndiyo tunaye kuabudu na tunakuomba msaada. Tunapomwita Mwenyezi Mungu kwa jina lake ya Aliyun, tunamaanisha tunamwita Allah Subhanahu wa Ta'ala na sio Ali kama namna unavyosema wewe. Sisi hatujui, labda unamjua huyo ni Ali gani, Ali Faki, Ali Makame au Ali nani, wewe unamjua, lakini sisi tunamaanisha kuwa tunamwita Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira na hali iliyokuwa bora kabisa. Haya maneno ya kuwakufurisha watu, hizi ni porojo zako na ni fasiri zako za ovyo ovyo mbovu kabisa, kitu ambacho sio ndio yaliyokusudiwa. Ndio maana tukasema waulize wenye jambo lao, kama namna ambavyo tulivyo wenye jambo lao. Neno Aliyun hili lilimaanishwa kuwa anaitwa Mwenyezi Mungu, sio kama wewe unavyosema kuwa ni Imamu Ali. Watu hawakusudia hivyo, na ndio maana tunasema punguza kurupuka, kwa sababu hili jina la Mwenyezi Mungu na tukusudia sisi Imamu Ali. Kama wewe ulikusudia Imamu Ali, basi hizo ni fasiri zako mbovu kabisa na uelewa finyu kabisa kabisa ambao haujawahi kuonekana. Lakini pia hata hili limekushinda wewe kulijua kwamba jina pia ni miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu mpaka wanasema Imamu Ali. Hapana, hilo genge lako linakudanganya. Hapana kabisa. Yani hii yaani hata sijui nikufasiri katika mlango wa namna gani. Hii inathibitisha uchache na ukosefu kabisa wa maarifa na sijui tusemeje. Lakini tunakuombea tu Mwenyezi Mungu, yani mtu namna hii ni kurehemu tu kwa hali ilipofikia, inapaswa urehemewe. Mfano maneno haya ya ndani ya Qur'ani, Suratul Hajj aya ya 62, mwishoni kabisa mwa aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anna Allaha huwal aliyul kabir. Kama maneno haya angeyapata katika kitabu cha Maulidi kwa huyu fasiri yake namna anavyoisema huyu mwendo kasi, basi bila shaka angefasiri kwamba angekufurisha watu katika mazingira kama haya, na angesema huenda kwa fikra zake huyu mwendo kasi namna anavyozungumza na fasiri zake zilivyo, kwa aya hii angekuta maneno haya yapo ndani ya kitabu cha Maulidi, huyu angesema kwamba Imamu Ali ndiyo Mungu mkubwa kwa fasiri zake zilivyokuwa ni mbovu zenye uchache wa maarifa, lakini pia fasiri ambazo zisizokuwa yani na elimu hata chembe ya elimu katika mazingira kama haya. Lakini hii ameiona ni aya ipo ndani ya Qur'ani. Sasa tunataka yeye aje na hoja kwamba hapa Mwenyezi Mungu aliposema wa anna Allaha huwal aliyul kabir, kwamba hapa sasa atufasirie nini Allah Allah amezungumza nini hapa, ili kama fasiri yake ni za namna hii, basi aje atuambie pia Qur'ani ina ushirikina, na kama atakuwa na fasiri nyingine basi huyu ni mwalimu Sinibaini. Lakini kwa bahati mbaya lipo genge linalomsapoti katika masala ya comment, kutukana, kukejeli na mfano wa haya. Nyinyi mnapoteza muda, mnapoteza nguvu zenu bure, kwa sababu mnamsaidia mtu ambaye hana elimu. Sasa kitu ambacho kama atakufurisha kwa mazingira kama haya, huyu bana mwendo kasi na fasiri zake zilivyo mbovu, anaweza kusema pia Qur'ani ina shirki, na kisha ishirikisha Qur'an, maana yake yeye ni kafiri, na nyinyi mnaompambania wote mnaweza mkawa makafiri bila kujitambua katika hali za namna hii. Sasa hebu kuweni makini sana, mchunguzeni huyu mwendo kasi, akili zake haziko sawa.
Akili yangu mimi haiko sawa.
Huyu mwendo kasi ana tabia ya kuchonga kinyago, halafu kisha kinyago kile anawavisha watu wa maulidi, na baada ya kuwavisha watu wa maulidi anaanza kupata shida ya kutolea hukumu Hicho kinyago alichokichonga yeye mwenyewe na kuwaaminisha watu kuwa huu ndiyo mtazamo wa watu wa Maulid. Kinyago hicho kichonga yeye mwenyewe, lakini anaparamisha mishipa na kuzungumza kwa jazba katika mazingira kama haya, kitu ambacho tunasema hiyo ni uchache wa ilmu. Uchache wa ilmu ndio unapelekea anachonga kinyago yeye mwenyewe, anawavisha watu, na kisha kile kinyago hicho alichokichonga yeye mwenyewe anakitolea hukumu na kuwahukumu watu wa Maulidi. Ndivyo namna ambavyo walivyo, kitu ambacho hakiko katika mazingira kama hayo. Ndio maana tukasema waulize wenye jambo lao ili wakupe ufasaha wa hicho ambacho wanachokilenga na kukusudia katika mazingira kama haya. Huyu ni sawa na huyu mwendokasi aliyemsikia mtu akiwa anapita ananadi kuwa bwana, nauza gongo, nauza gongo. Baada ya kunadi hivi akapatikana mwendokasi mmoja sawa sawa na huyu bana huyu. Yeye baada ya hapo akaanza kutoa aya zinazokufurisha gongo kwa maana ya pombe, toa aya, mishipa kichwa yamemsimama katika mazingira kama haya. Akaanza kutoa hadithi za Mtume namna ambavyo zinavyoweza kuikataza kabisa pombe na kuiharamisha pombe katika mazingira kama haya. Lakini pia haikutosha, akachukua maneno ya wanazuoni, macho yameshakuwa mekundu, mishipa imemsimama ya kichwa katika mazingira haya. Yule bwana akamwambia, hapana, mbona kama unatoa hukumu kitu ambacho mimi hujaniuliza, mimi nakusudia nini? Akamwambia bwana, sasa umekusudia nini bwana? Akamwambia bwana, mimi nimekusudia kuuza gongo ni vipande vya miti ambavyo hivi hapa. Yule bwana anasema haiwezekani. Anaingiza sasa fikra zake, haiwezekani wewe kukusudia gongo kwa maana ya vipande vya miti, umekusudia gongo kwa maana ya pombe. Ah bwana, mimi ndio mwenye jambo langu, nakwambia ni miti hii ndio nimekusudia kuuza vipande vya miti, wewe unasema gongo kwa maana ya pombe. Sasa hii ndio shida, ni sawa na ile shida unayomuona huyu mwendo kasi huyu anavyochonga kinyago mwenyewe, anakihangaikia kutolea hukumu. Ndio hii shida. Sasa kama mtu mwenye jambo lake kishakwambia jambo lipo katika mazingira haya, wewe hata fikra zako na uchache wako wa maarifa, uchache wako wa ilmu unalazimisha lazima liwe kwa mtazamo wako huo. Hapana, mambo hayawezi kwenda katika hali za namna hii. Sasa nyinyi ambao mnao msupport, jamani, mhurumieni huyu, kwa sababu nyinyi mnampa shida kubwa, kwa sababu mnaweza mkahisi kama mnamsaidia, ndio mnazidi kumharibu. Sasa hii ni shida. Nyinyi mnao comment na kuonesha kwamba ni shehe mkubwa. Yani hata kuwa mwanafunzi tu hajafikia, atakuwaje kuchukua shehe mkubwa? Haiwezekani mtu namna hii. Huu ni mwendo kasi tu. Hebu mwambieni kwanza atulie, atulie, atulize akili, atulie kukurupuka, aje darasani tumfundishe, na kishamfundisha elimu itapatikana, na haya mnayoyaona hayatatokea tena. Kitu kikubwa zaidi namwambia tu njoo darasani, mimi hapa nipo, nitakufundisha vizuri, tuna mambo yatakuwa mazuri na genge lako litanufaika safi kabisa, na mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.